Ule wa kata 20 za Tanzania bara. Habari inasema mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage ametangaza tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani Zanzibar na ule wa udiwani wa kata za halmashauri 20 za Tanzania bara kuwa utakuwa ni Januari 22 mwaka 2017. Nilikuwepo jana Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati akitangaza tarehe hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni siku yake ya kwanza katika ofisi hiyo, saa chache baada ya kuapishwa na Rais John Magufuli kuchukua nafasi iliyowachwa na jaji mstaafu Damian Lubuva ambaye muda wake umefikia kikomo kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Jaji Kaijage amesema hatua hiyo inafuatia kukamilika kwa zoezi la uteuzi wa wagombea uchaguzi huo uliofanywa na NEC Desemba 22 mwaka huu. Kuhusiana na jimbo la Dimani, Jaji Kaijage amesema jumla ya vyama vyenye wagombea ni 11, wote wakiwa ni wanaume, na kwa upande wa kata za halmashauri 20 za Tanzania bara, jumla ya vyama vyenye wagombea ni 13, wanawake wakiwa ni watano na wanaume 67.
Hadi sasa pingamizi zilizokatwa ni 6, ambapo 5 zimekatwa kwenye kata ya Ihumwa manispaa ya Dodoma na moja katika kata ya Isagehe halmashauri ya mji wa Kahama. Na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kampeni zinaanza tarehe 23 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2016 hadi tarehe 21 mwezi Januari mwaka ujao mwaka 2017.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo mpya wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akijibu swali kutoka kwa mwandishi wa habari wa kituo hiki ya kuwa kuna wasiwasi wa wakosoaji juu ya uteuzi wake kwamba utakuwa na upendeleo kwa chama tawala, Jaji Kaijage alikuwa na majibu haya.
Kwa hiyo katika utekelezaji wa majukumu yangu nitayatekeleza kwa kuzingatia kiapo nilichokitoa leo cha uwenyekiti, na vivyo hivyo kwa kuzingatia sheria na katiba zinazoongoza chaguzi mbalimbali katika nchi hii.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi si mtu maarufu sana miongoni mwa Watanzania wa kawaida, lakini ni wakumbushe watazamaji wa Channel 10, mwenyekiti huyu alikuwa ni miongoni mwa jopo la majaji watatu walioamua kesi maarufu ya Mwakalebela ya uchaguzi kuu wa mwaka 2010 chini ya jaji mstaafu Msofe. Nikiripoti kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala wa Channel 10. Ndiyo, kama nilivyokuambia awali mtazamaji wa Channel 10, nilikuwepo pale jana wakati saa chache tu baada ya Jaji Semistocles Kaijage kuapishwa na rais na kutangaza tarehe ya uchaguzi huo wa jimbo la Dimani na ule wa kata nyingine 20 za Tanzania bara.